Karibu sana wapenzi watazamaji wetu, mimi ni Nosa Kaluta, nyuma kamera nipo na ALS Almasi, na leo tumekuja kutembelea kiongozi ambaye anahusika na uorodheshaji wa watoto pamoja na kuorodhesha ndoa na mambo kadha wa kadha hapa ambaye mnamuona mbele yenu. Labda kabla hatujaenda mbali, wacha kwanza nianze kwanza kumkaribisha, tumuulize ni nani na atakuja kueleza mambo mengi sana. Mimi sitakuwa mwongeaji, lakini atakayeongea ni yeye ambaye tutakuwa naye mwanzo mwisho wa kipindi chetu. Basi ambatana nasi, usikose tu kutufuatilia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibu sana mzee.
Asante sana ndugu mtangazaji, nimeitwa kwa jina la Maombi Msema, prepose wa etat civil wa Mairie ya Baraka.
Ndio. Mzee, leo tumekuja kutembelea, pengine ungetuambia mada yetu ya leo ni ndoa. Pengine ungetuambia ndoa ni nini?
Ndio, asante sana. Ile ni swali nzuri kwa ajili ya kuelimisha jamii. Ndoa ni tendo, ndoa ni tendo ya kiraia ambao imefanyika hadharani kati ya watu wawili, yani mume na mke, ambao wanapatana kuishi pamoja maisha yao yote hadi kifo tu kiwatenganishe. Na hawa watu inatakiwa waorozeshwe kiserikali. Tusema waorozeshwe kiserikali, maisha yao na mambo yao yote inalingana na sheria. Na muungano huu ni muungano wenye kuhalalishwa kisheria na ndio inaleta muungano wa kudumu. Hii ndio ndoa. Yaani hii ndio kwa ufupi, hii ndio definition ya ndoa huku kwetu kwa etat civil. Na inakuwa na ukomo. Hii inatoka kukuambia ni article yake ya 330 mu code ya famille. Ukomo wa ndoa ukisoma kwa article ya 349 inakwambia iko na ukomo ya kuunganisha watu wawili hadi kifo kiwatenganishe. Ni kusema wanachangia maisha na kutafuta watoto. Hii njo ukomo wa ndoa. Kwa sababu gani sasa wanasheria waliona watu wawili ambao wanaishi ndani ya nyumba moja kama vile mume na mke wahalalishe ndoa? Ni kwa sababu ya kuproteje nyumba ambao ilihalalisha ndoa. Hivi vitu vyote, hawa watu wawili, watoto na kila kitu, wanakuwa chini ya sheria, wanakingwa na sheria na wanaweza wakatetelewa kwa wakati moja wala wengine. Unasikia ndugu mtangazaji?
Ndio.
Hii ni malengo zaidi ya wanasheria kupenda watu waishi chini ya mwongozo wa ndoa. Unaona, ni kwa ajili ya kuikinga, ya kuleta umoja na kuleta stabilite ndani ya ndoa, ndugu mtangazaji.
Asante sana. Pengine ungetuambia, utupatie tofauti kati ya ndoa ya mwaka jana na ndoa ya huu mwaka. Ipo namna gani hapo?
Ndiyo, kufatana na gisi tuliwahi kuorozesha ndoa mwaka jana, tukilinganisha na huu mwaka, tangu tunaanza mpaka hivi tumeisha orozesha tayari ndoa 33, tukilinganisha na mwaka jana ambao tuliorozesha ndoa 47, kama sidanganyike ni hivyo. Bo, kwenye tutamalizia mwaka tunajua tutapiga hatua kiasi ya kutosha, kana kwamba itakuwa ni mwaka ya kwanza kupata ndoa nyingi ndani ya jiji letu la Baraka. Ingine article ambayo ningelipenda kukumbusha hapa, maana tunaongelea mambo ya ndoa. Kuna maartikle nyingi tu ambayo inatutaarifu sana juu ya ndoa. Unaona ndugu yangu, ndoa ni kitu kubwa ndani ya maisha. Hawa watu ambao wanasema ndi tuko naye munyumba tu, tunazaa watoto na hakuna tofauti kati ya yule mwenye alifanya ndoa na huyu mwenye hakufanya ndoa. Hapana. Ile napenda nitoshe ile ndani ya watu ambao wananisikia kwa wakati kama na huu. We mtu mwenye hakufanya ndoa hawezi kuwa sawa na mwenye alifanya ndoa. Kwa sababu gani? Huyu mwenzako anakingwa, anajulikana, ndio tunasema reconnaissance. Ni kusema iko na maepreuve za ndoa. Na hizi maepreuve kwenda siku inaweza ikamsemea, inaweza ikamrudisha muhaki yake. Bo ni mambo ambao serikali ilipenda kutatua shida ambayo inaweza ikakuja kesho, ianze kuitatua tangu sasa. Ni kusema ili anticipe ma problem. Unaona vile?
Mnakutana na mume wako kesho anakufa, hatuitaki. Anakufa, itakutetea namna gani? Jamaa inaweza kuya kwa namna moja wala nyingine, aseme ikutoshe ndani ya nyumba, mlinunua hiki, mlinunua nyumba, mkanunua gari, mkanunua maparsele na vitu kadhaa. Jamaa haitoweza. Kwa sababu gani? Wewe unajulikana kuserikali kama wewe ni mmoja wa vile vitu, na hautajulikana, hautasema tu, kusema haitoshi. Inaomba unakuwa na ile vitambulisho ndio kujulikana. Ile vitambulisho ndio itakusemea kwa namna moja wala nyingine. Hawatafukuza watoto yako kama imbwa, wewe hutafukuziwa kama imbwa, kwa sababu ni sheria itakurudisha ndani ya haki yako, sio kutamka. Inawezekana ulifanya ndoa yako kule kujamaa, mariage coutumier ni sawa, lakini kama haikueneza masharti zake, vile vile uko na shida. Inasemekana hivi, wakati unafanya ndoa mariage coutumier, miezi 3 kabla bado haujaifanya, inafaa unakuja kututaarifu ku état civil. Tunaipublier kama kawaida ya ndoa zote. Ndoa zote zinapaswa kuwa publier 15 jours avant célébration huku kwetu ya kwa état civil, mais ile ya kule kufamie 3 mois avant célébration unapaswa kuya, kisha ile 3 mois iko mu publication, tunapita unapata épreuve ya constat, acte de constat ndio utapata. Unaona, kwa juu déjà itakuwa iko mariage enye iko légal, inapaswa kuwa na effet. Unaona, labda niambie tu wasikilizaji kwamba unaweza ukatosha hata baraka yote kuwa mali na weye haujakuja huku kwa état civil kupata ile maépreuve, haujajulikana na kukingwa rasmi na sheria. Ile ni kweli na ni wazi, ni sherti niiseme na watu waisikie na waanze kuifanyia kazi. Nikusema kama unatosha mali tayari unajulikana kule kujamaa, kuja vile vile ujulikane na huku kusheria. Unasikia vile?
Ndio.
Ikiwa unatosha mali haijatosha, kuja sasa huku orodhesha ndoa yako na kila kitu kifanyike na muishi chini ya ukingo wa sheria. Watoto watakuwa na kingwa, nyumba yako itakuwa na kingwa, parcelle yako ndio ile wanasema protection des ménages. Unasikia ndugu mtangazaji?
Ndio.
Ile ni ya maana sana ndani ya maisha ya ndoa. Na hivi tena napenda nikumbushe watu hapa. Kwa article yake ya 444 inasema nini? Mume na mke wanapaswa kulindana kirafiki. Uko naona? Wanapaswa kulindana kirafiki, lakini shefu mwenye sheria ina reconnaître ndani ya nyumba ni mwanaume. Hii sheria iliweka wazi. Kila siku nasemaka ndani ya maisha ya ndoa akukwake parité, kuko ule mwenye anaweza kutoa mot d'ordre kwa juu ya kuongoza. Uko naona? Kwa juu ya kuweka kila kitu kikuwe sawa zaidi. Kila fasi kunapaswa kuwa na shefu wake ndani ya nyumba. Mwenye kukua reconnu sawa vile shefu ndani ya nyumba ni mwanaume. Na huyu mwanaume ni sherti asogeze mke wake, ndio kulindana kirafiki, si vile? Anapaswa kulinda mke wake kirafiki, mke wake naye anamlinda vile vile, juu maisha yote iendelee. Na mwenyewe anapaswa kuwaachanisha, sio mtu. Mie sina ruhusa ya kuwaachanisha wala mtu awaye yote. Kwa maana ukisoma hata ndani ya sheria, ukishuka pale ku article yake ya 335, 36 pale iko inakuambia masanction za ule mwenyewe anaweza kuachanisha ndoa, akwe baba yake na mwanandoa, mwanaume au mwanamke, akuwe rafiki, akuwe muyomba, akuwe nani, akuwe nani, iko na malipizo zake pale kisheria. Anaweza akafungwa, anaweza akatoa pesa na kadhalika. Wakati unasoma ile article inakupatia kila kitu wazi.
Lakini kiongozi, ndiyo umesema vizuri na kila mtu anakutazama na anaelewa nini ambacho unachokimaanisha.
Ndio.
Labda kuna swali nyingine hapa ambayo watu wengi wanajiuliza kwamba je, kabisa inawezekana mimi nikaoa mwanamke na sijamleta kwako kama kisheria na huko tunaachana naye? Je, yule mwanamke ana haki ya kuja kudai haki yake mbele yenu kwamba tumeachana na mume wangu na amenipa talaka? Je, kweli hiyo ndoa kabisa mnaweza mkaitetelea ili mradi tena muwaunganishe?
Asante sana, swali nzuri. Hiyo haina effet, mashtaka yake haina effet. Maana unakuja kwangu, lakini wakati ya shida ama problème fulani inatokea, tutaenda kujiretrouver kule ku tribunal. Na wakati wewe ukukuja kuhalalisha hiyo ndoa hapa, Hauna wakati ya kwenda kusema oh, mie naachana mume wangu au nilikuwa na mke wangu. Sisi kwetu kisheria, sheria inajua kama wewe inawezekana unaishi muhali ya concubinage kama swat haujulikani hata kule kunani kujamaa, unaishi tu concubinage, mko burafiki sawa. Na wakati unapita kule utakuya huku na utakuwa valide, ni wakati sasa batakurenvoyer huku, tribunal itakutuma huku, unahalalisha hiyo ndoa, njoo pale banaweza bakaisambisha na kukupatia sheria au kuipatia suluhisho ili shida yako. Lakini pasipo vile hauwezi kupata suluhisho huku kuserikali. Batakusukuma huku kweli kwa juu ya kuhalalisha hiyo ndoa, maana uliweka mali, utakuya huku kisha kuhalalisha, njo pale shida yako itapata suluhisho huku kusheria. Njo tutajua kama kweli kweli huyu ni mke wako, ni mume wako ambao munaishi naye chini ya sheria. Ni vile, ndugu mtangazaji.
Watu wengi wanakuzoea unaunganisha ndoa na wanakuona. Je, kuna uhakika kwamba mtu anaweza akaoa mwanamke wake wakazaa watoto 4, 5, 6 na akaja hapa kwako aje afanye ndoa? Je, upo tayari kuhalalisha hiyo ndoa? Hiyo ndoa kabisa inaweza kukubalika mbele ya serikali wakati yule mtu akaoa mke wake na ameshazaa naye watoto?
Umeuliza namna gani? Wakati mtu ameisha oa mwanamke kule, si vile, na amezaa naye watoto, alioa kule nje, na kuna mara kule alipana mali wala hakupana mali?
Alioa kule na akazaa huko. Alipana mali akasema kwamba wacha sasa nifanye ndoa hasa na mke wangu sasa.
Alipana mali.
Je, inawezekana kwamba wewe ambaye huwa unaunganisha ndoa kama na hizo, hiyo kabisa kisheria inawezekana?
Ndiyo, wakati mtu ameoa kule, anazaa watoto kule, si ni vile ametoa mali na anajulikana kule, amekuwa na watoto wawili watatu, anaona sasa hapana, hii ni wakati ya mimi nikuje nihalalishe hiyo ndoa.
Ndio.
Ndiyo, ule anapaswa kuja, anakuja hapa anahalalisha hiyo ndoa, hata kumri ya uzee ni sharti mtu ahalalishe ndoa. Ni vizuri zaidi, maana wakati hajakuwa na vitambulisho, hata kama atazala watoto 10, ndio vile tena nimeshaongea hapa, anazala watoto 10, 20, 10, anakuwa na wajukuu na yeye hajafika kukamata vitambulisho, ndio reconnaissance yake kusema kama anatambulishwa, anatambulikana na serikali kama anakuwa mume wa mtu fulani ama mke wa mtu fulani. Hii ndio vitambulisho halali ya kiserikali. Ndio vile nasema hata akuwe na watoto, ikiwa bado hajafika huku, tumemtambua tu kama vile ni célibataire. Sisi tungae tunakutambua kama uko célibat au unaishi mu concubinage vya vile.
Lakini ameshaoa.
Ameoa kule ume hana vitambulisho. Unasikia, hana vitambulisho vya serikali rasmi. Wakati wa shida alipana mali kujamii, ni jamii tena inaweza katatua ile shida. Unaona? Me huku kwetu hana vitambulisho vyenye vinamtambulisha kama alioa kiserikali. Vitambulisho vyenye kumtambulisha kama alioa kiserikali ndio ile acte de mariage. Unasikia? Na livret de ménage. Ile acte ya mariage iko accompagné na livret de ménage. Ile mbili ina constitue maepreuve ya protection ya ménage yake, ndio maepreuve ya ndoa yake. Wakati iko na bile voilà, pale hakuna tena kitu kinye tutashinda tuko tunazunguruka zunguruka tunaangalia huyu mtu anapaswa kuwa protégé, anapaswa kusikilizwa kwa makini na kuangalia sheria inasema nini juu yake na kukingwa kila iwezekanavyo. Anapaswa kukingwa na serikali wakati wowote wa shida. Ni vile.
Na pengine kwa kumalizia kipindi chetu, ungetoa ushauri kwa wale ambao wana akili ya kusema kwamba hawezi akaja kujiorozesha huku huku, mimi nimeshaoa, vyakula vinawaangalia, na wale ambao wapo kwenye ndoa na wana mpango wa kuja kufanya ndoa hapa ili kuja kuorozesha hapa.
Ndiyo, asante sana. Najua ushauri wangu ni kwamba ikiwa tunafanya na tunaongea mada kama hii, tunapenda kutoa ushauri kwa jamii yetu kwamba ikiwa unaishi tu tayari umezaa, uliweka mali, lakini kwenda siku unaweza ukafika ndani ya shida fulani yenye itaomba mkono wa serikali ukue pale. Mkono wa serikali utakuwa pale na nguvu, ni kwa wakati ulifika kwenye kwa ofisi ya Etat Civil ukahalalisha ile ndoa yako. Ni pale mkono wa serikali itakusaidia.
Me wakati hauna kitambulisho, ndio tunaita reconnaissance legale, hauna hayo, utasumbuka zaidi na umeisha zaa watoto na tayari unajua kama uko na haki fulani, lakini ile haki inafaa sasa uifikie, na kuifikia kwako ni wewe kukua na vitambulisho vya etat civil, kama huyu ni mke wangu rasmi, huyu ni mume wangu rasmi. Kwa juu pale walikuunganisha hadi kifo tu kiwatenganishe. Ni vile nawapatia wote kuraji ambao wananisoma kwa wakati kama na huu, mkuje muhalalishe ndoa zenu kwenye kuwa ofisi ya etat civil.
Bwana Maombi, nakushukuru kwa muda wako.
Ndiyo, asante sana. Ni mimi ninawashukuru, na haitakuwa mwanzo au mwisho, ni mwanzo tu. Ni sherti kila leo tukue tunasensibilize jamii yetu, ili kila leo waje kuhalalisha ndoa. Ina manufaa sana ndani ya maisha yetu ya kila siku.
Asante sana wapenzi watazamaji wetu, ni kwamba tunafika mwisho wa kipindi chetu. Mada kuu ya leo tulikuwa tunazungumzia juu ya ndoa. Ndoa ni nini? Na umekuja kusikiliza mambo mengi sana ambayo Bwana Maombi ameyatoa, ushauri na pendekezo vyote ameviweka ndani, na kila ambacho ulikuwa ukifahamu sasa hivi basi kifahamu kupitia kwake, na kila ambacho ulikuwa unakijua basi kitumikishe kwa njia halisi ambayo inatakiwa kutumikishwa kiserikali. Na kuomba usikose kutufuatilia kwa chaneli yetu. Ni Nosa Kaluta, hii ni Didas TV. Nyuma ya kamera ni mwanangu ALS Alimasi ndo anashikilia kamera vizuri. Na akutakia siku njema, bye bye.